Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Bado uchunguzi unaendelea mdogo mdogo. Mapiramidi ya Mexico yanakwenda kwa jina la Temple of Quetzalcoatl, Pyramid of the Sun na Pyramid of the Moon. Majengo hayo yanawiana kwa vipimo na yale ya Misri kana kwamba mjenzi wake ni mmoja. Tofauti na hapa Mexico ni kwamba ukuta wake umejengwa kwa mfano wa ngazi, wakati Misri ukuta wake umenyoka moja kwa moja. Ingawa yapo mapiramidi madogo madogo kule Misri yaliyojengwa kwa mfano wa haya Mexico. Kwenye mapiramidi hayo ya Mexico kuna kitu kinaitwa Street of the Dead. Tafiti zinatuonyesha kitu kingine cha maajabu kwenye mahusiano ya kimahesabu baina ya mapiramidi hayo, Street of the Dead na mfumo wa jua. Ni kana kwamba mjenzi wake alikuwa anaichora solar system ama mfumo wetu wa jua. Kama piramidi la Temple of Quetzalcoatl tukilichukulia ndiyo jua, Street of the Dead itakuwa ikiwakilisha asteroid belt na sayari zilizopo ndani ya ukanda huo wa asteroid. Jupiter na Saturn zikiwakilishwa na Pyramid of the Sun, Uranus ikiwakilishwa na Pyramid of Moon, wakati Neptune na Pluto zikiwakilishwa na kilima kilichoko kilomita kadhaa kaskazini mwa eneo hilo. Kilima hicho bado hakijapekuliwa na watafiti kuona kina nini ndani yake. Habari picha ni muonekano na mpangilio kutoka angani wa mapiramidi na majengo mengine ikiwemo Street of the Dead. Mpangilio huo unawiana kabisa na nyota tatu za Orion Belt, lakini pia unawiana na mfumo wetu wa jua. Majengo haya ya piramidi, kilima ambacho bado hakijapekuliwa pamoja na Street of the Dead, kwa kutumia vipimo vya skeli, uwiano wake na nafasi yake kutoka jengo moja kwenda jingine unawiana na nafasi moja na umbali wa sayari kama ulioko katika solar system. Habari picha ni muonekano wa piramidi za Mexico kwenye mchoro wa 3D. Ni mwaka wa 1787 ndio wataalamu wetu waligundua kuwepo kwa sayari ya Uranus, wakati Neptune tumekuja kuigundua mnamo mwaka wa 1846 na Pluto tumeigundua juzi juzi tu mnamo mwaka wa 1930. Hakuna ustaarabu wa zama zozote katika historia ya binadamu uliopata kurekodiwa kuwa na elimu ya sayari zote katika solar system, achilia mbali kufahamu nafasi baina ya sayari hizo. Katika picha ni mfumo wa jua letu na sayari zake ikiwemo dunia yetu. Hapa naweza kusema samahani kidogo, naomba tutoke nje ya sayari yetu, lakini ndani ya mfumo huu huu wa jua Milky Way tuingie kwenye sayari nyekundu maarufu kama sayari ya Mars. Bado tuna ndoto za kuikanyaga sayari hiyo, lakini kabla hatujafungasha mizigo yetu na kwenda kwenye sayari hiyo, tumegundua kuwa kuna vitu vya ajabu ambavyo vinatushangaza kuwepo hapo. Mwanzoni wanasayansi wetu walizani kuwa vitu hivyo kuwepo kwake vimefanywa na mabadiliko mbalimbali ya hali ya hewa, vikisaidiana na vitu kama upepo na kadhalika. Lakini hata hivyo imebainika kuwa vitu hivyo vimefanywa kwa ustadi mkubwa, marengo, vipimo sahihi na kwa ujuzi wa hali ya juu. Kwa maneno mengine, vitu hivyo ni kazi ya mikono ya viumbe fulani. Viumbe gani hao? Ni katika zama zipi? Swali hili tumetoka nalo kwenye sayari yetu ya dunia mpaka hapa kwenye sayari ya Mars, lakini na kuahidi kuwa mapenzi yake Mungu, kabla ya kuifunga sura hii tutapata majibu kuwa ni viumbe gani hao waliofanya kazi hiyo. Katika sayari ya Mars wanasema hata Sphinx ipo. Je, ni kweli? Bado tuko mbali sana na kupata jibu la maswali hayo. Katika eneo linaloitwa Cydonia kwenye sayari ya Mars, picha iliyopigwa na vyombo vya anga ilionekana uso wa mtu kwenye eneo hilo. NASA wakiwa mstari wa mbele waliipinga picha hiyo na kusema kuwa kinachoonekana sio uso wa binadamu bali ni matokeo ya mwanga wa kamera na kivuli cha eneo hilo ndio vilivyotengeneza picha mfano wa uso wa mtu. Kwa maneno mengine ni kwamba NASA wamesema picha hiyo sio halisi. Hata hivyo, nadharia hiyo ya NASA iliishiwa nguvu pale picha nyingine iliyopigwa kwenye Mars katika eneo tofauti kwa viwango tofauti vya mwanga kulinganisha na ile ya kamera mwanzo, na picha hiyo ilionyesha tena uso wa binadamu ukiwa umechongwa kama kichwa cha Sphinx kwenye ardhi ya Egypti. Lakini hapa ni kwenye Mars ambapo hatuna ndoto za lini tutaikanyaga ardhi hii nyekundu. Tazama picha hii, ni kwa kiasi gani picha hii kutoka kwenye sayari nyekundu ama sayari ya Mars ina ukweli? Ni vigumu kuithibitisha, lakini pia si hekima kuikataa moja kwa moja. Uso huo kutoka kwenye sayari nyekundu unasema una urefu wa maili 1.6 kutoka kichwani mpaka kwenye kidevu na upana wa maili 1.2. Watafiti wanasema uso huo una muonekano wa uso wa kawaida wa binadamu, na hivyo inakuwa ni vigumu kusema uso huo umechongwa na mazingira yenyewe kwa nasibu tu. Tazama picha hii, tulicho nacho ni zana tu. Kiasi gani zina ukweli bado ni swali ambalo linaweza kujibiwa na yeyote na kukataliwa na mtu yeyote kuhusiana na piramidi ndani ya Mars. Lakini tukiwa na uso unaokaribiana na uso wa Sphinx Egypt, hapa kwenye sayari nyekundu tunakutana na kitu kingine ambacho nacho hakiko mbali sana na uso huo kama ambavyo kilivyo katika Sphinx ya Egypt pale Giza, Egypt kwenye sayari ya dunia.
Kitu hiki si kingine bali ni piramidi. Linaitwa DM Piramidi. Jina hili linatokana na majina ya watu wawili ambao walivumbua piramidi hilo. Nao ni Gregory Molinari na Di Pietro, wote walikuwa waajiriwa wa NASA. Piramidi hili limesimamishwa umbali wa maili 10 kutoka eneo ulipo ule uso wa binadamu, na kama lilivyo piramidi kubwa la Egypti. Hili nalo hapa kwenye sayari nyekundu liko sambamba na muhimili wa sayari ya Mars. Ni kama mjenzi wa kazi ile ya Egypt ndiyo yule aliyefanya kazi ile pale nchini Mexico, ndiyo yule aliyechora zile ramani, ndiyo yule aliyechora ile mistari ya Nazca, na hapana shaka ndiyo huyu tunaikuta kazi yake hapa kwenye sayari nyekundu, kwenye sayari nyekundu ama sayari ya Mars, kama kweli ipo. Swali la kujiuliza ni kuwa kama kulikuwa na viumbe wenye teknolojia kubwa ya kuweza kufika kwenye sayari ya Mars, au walikuwepo hapo toka awali na wakafanya vitu hivyo tunavyoviona, wamekwenda wapi? Ni viumbe gani hao? Kumbuka, pamoja na teknolojia tuliyokuwa nayo hapa, bado hatujaweza kutoka kwenye nje ya obiti ya dunia yetu. Achana na hadithi za kwenda mwezini, ulidanganywa mpaka sasa hakuna binadamu aliyekanyaga mwezi. Zaidi kuhusiana na hili waweza kupitia posti mbalimbali za HMG ama makala mbalimbali ndani ya HMG. Kuna mengi ya kuandika kuhusu ustaarabu huu ambao hatujafahamu ni kazi ya kizazi gani, katika zama zipi.
Na mpendwa mtazamaji wa HMG, kwa maana ndogo ni kwamba hakuna binadamu ambaye ashawahi kukanyaga mwezi. Hakuna ambaye amewahi kufika mwezi. Piramidi za Egypt, Sphinx ya Egypt, piramidi za Nazca huko Peru, Cambodia, zote zinakwenda kwa mfumo sawa. Kwa maana hivyo piramidi zote hizi ukichora ramani yake unaweza ukakuta katika sayari ya Mars zinaendana. Kwa maana hiyo mjenzi wa kazi hizi yawezekana alikuwa ni mmoja. Ni nani huyo? Basi usikose katika makala hizi ndani ya HMG, tutaangazia mambo mbalimbali kuhusu piramidi. Yawezekana mjenzi wake alitoka barani Afrika, kwa maana mstari mwekundu unaanzia hapa Afrika katika nchi ya Misri. Tunauchora sasa kuelekea nchini Mexico, alafu nchini Mexico tutacross kuelekea katika mistari ya huko Nazca kama huko Cuzco nchini Peru. Baada ya hapo tutapaa moja kwa moja kuelekea katika sayari ya Mars. Tutatoka mpaka nje ya mwili, tutafungua jicho la tatu kuelekea katika sayari hiyo, sayari nyekundu, tukaangalie ni nani mjenzi wa kazi hizo, alitoka wapi, ni kizazi cha zama gani, ama kizazi hicho kilikwenda wapi. Usikose kuungana nasi hapa hapa HMG kila siku kwa makala mbalimbali za moto na zenye kusisimua zaidi. Kumbuka historia hapa ndipo ilipolala, uchambuzi makini na kadhalika. Hii ni HMG Back to Africa Movement.